Hawajakuelewa. Hawajakuelewa. Soma.
Mradi huu jamani, mradi huu mkandarasi alikuwa anaufanya kwa bilioni 2.9, lakini kwa sababu muda wake unakaribia kuisha, unaisha tarehe 24 mwezi wa pili, sisi ofisi ya RUWASA, yani wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, tulipitia upya kwamba hizi kazi tungefanya sisi wenyewe kama ofisi, mradi huu utagharimu shilingi milioni 755 kutoka bilioni 2.9 ya mkandarasi. Hivyo tutakuwa tumeokoa shilingi bilioni 2.2 kwenye huu mradi. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Haya, asanteni sana. Jamani, habari za hapa? Tunaanza sasa, mimi nipate picha kwanza. Mkurugenzi ulikuwepo hapa 2017?
Mimi hapa.
Mkurugenzi ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Nani alisaini mkataba na mkandarasi huyu?
Tulisign sisi Ni kweli.
Wewe. Kigezo gani kwanza ulipitia hizi pesa wanazozungumza bilioni 2 kwamba ni valid?
Ni kweli tulipitia, lakini ni kazi ilikuwa.
Basi ngoja nianze tena. Namuuliza nani alisaini mkataba huu mwaka 2018 Julai. Mmenisikia hapo? Kwanza mimi naitwa Profesa Mbarawa, waziri wa maji. Mkurugenzi anasema yeye alisaini.
Ndio.
Twende mkurugenzi, ehe.
Sawa.
Ulipitia bei za mradi huu?
Tulipitia bei za mradi, lakini tulikuwa na engineer ambaye ndo alikuwa anatuongoza kwenye bei za mradi. Ndio.
Wewe mwenyewe hukujiongoza? Kwa sababu engineer, you are the accountable.
Yes.
Sio engineer.
Yes.
Wewe hukujiongoza. Lete BOQ. Iko wapi BOQ?
Leta BOQ.
Lete BOQ. Hukujiongoza? Kama engineer, je, ulifanya due diligence wewe ya mkandarasi huyu? Due diligence nafikiri unaelewa. Due diligence maana yake ni kujiridhisha kama mkandarasi huyu ana uwezo ama hana uwezo.
Naelewa.
Namuuliza mkurugenzi, je, alifanya hiyo?
Tulifanya.
Mlifanya wapi?
Ni kweli. Tulipata record za kazi ambazo mkandarasi huyu alikuwa anaendelea kufanya hapa nchini.
Lete record ambayo umeiona.
Kwa hapa sina.
Unaweza kunipatia hiyo record? Au kwenye kichwa chako unazikumbuka?
Inaweza kupatikana. Kichwani sikumbuki. Lakini zinaweza kupatikana.
Sasa due diligence ulifanya kwenye mradi wa wapi? Unaweza kukumbuka sehemu gani? Mwanza, wapi?
Huyu bwana alikuwa anatekeleza mradi Masasi.
Masasi, eh?
Nakumbuka.
Ulifanya due diligence Masasi, eh?
Alafu pia nakumbuka kama alikuwa na mradi Shinyanga.
Na Masasi matokeo yake yakoje mlipofanya nyinyi?
Yani
Kama hukufanya sema sikufanya, wala usinizungumshe sana.
tulikuwa tunaangalia profile ya kwake kiuwezo wa kufanya mradi, kwa sababu kikubwa ambacho tulikuwa tunaangalia pia ni uwezo wa yeye kutekeleza mradi financially, kwa sababu hatumlipi yana technical pia.
Ndio. Financial, not technical. Financial na technical, all two items unaangalia.
Yes. Yes, ni kweli kabisa.
Sasa financial ulionaje?
Financial,
Kifedha uliona ana uwezo ama hana uwezo? Hawaelewi. Kifedha ana uwezo ama hana uwezo?
kifedha alikuwa anaonekana ana uwezo,
Uwezo uliprove vipi kama ana uwezo?
kwa sababu ya pia ile alituridhisha kwamba anaweza akatekeleza mradi bila kuomba advance.
Evidence gani ulioiona wewe kwake?
Tunaweza tukaipata, lakini kwa kichwa mkuu kwa sasa hivi
Ipi? Ipi? Niambie. Bank guarantee? Kuna bank guarantee ya mradi huu?
alileta bank guarantee kweli.
Bank guarantee au insurance bond?
Alileta bank guarantee ya mradi na uhakika ilikuwepo.
Una hakika? Una hakika? Iko hapa? Au iko hapa?
Nadhani
Lete bank guarantee.
kwenye ile contract document itakuwepo.
Nataka unipatie bank guarantee kabla sijaondoka leo hapa.
Sawa.
Masasi mlipokwenda kufanya evaluation Masasi, technically mliona ana uwezo kifundi?
Technical ni kweli tuliona ana uwezo, kwa sababu si analeta zile.
Ana uwezo. Kazi gani alizokuwa amezifanya mwaka huo Masasi?
Pengine mkuu, nirudi kwenye hoja yako ya kwanza kwamba niongee kitu ambacho na uhakika nacho.
Ipi? Ndio.
Huu mradi ulianza kutekelezwa mwaka 2018.
Ndio. Wewe ulisign. Wewe si ndio mkurugenzi?
Nilisign.
Ndio.
Ni kweli nilisign.
Niambie sasa.
Lakini sasa 2018 mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mambo mkuu niseme wazi siwezi kuyakumbuka vizuri.
Oh.
Ni kweli.
Haya. Jamani, mimi hapa nitasema kidogo tu. Hili ni jambo tulimalize. Kwa sababu kwanza mkandarasi huyu STC hana uwezo na hakuwa na uwezo. Huko bwana alikosema mkurugenzi kama Masasi Walijiridhisha Masasi kazi mbovu sana. Miezi miwili, mwezi mmoja na nusu iliyopita, mwezi mmoja nafikiri tumeenda ya Masasi, hakuna kilichofanyika. Amefanya kazi ya ovyo. Mkandarasi huyu amepewa miradi 16 Tanzania nzima. Amekamilisha mradi huu mmoja. Umeelewa? Huyu ni mkandarasi wa ovyo. Hilo la kwanza. La pili, akileta bomba la shilingi 10,000, yeye anasema 20,000. Nikipitia huu hapa mimi naweza kuwaonyesha moja baada ya moja. Huyu mkandarasi hafai. Serikali inatoa hela huyu kwa huyu mkandarasi, lakini hafanyi kazi. Na hii tumeichangia sisi, lazima tukubali. Wakurugenzi na watu wake ndio wamempa huyu mkandarasi mbovu, aidha kwa shindikizo la wizarani ama nani, lakini huyu mkandarasi hafai. Mimi siwafichi na napambana naye kweli kweli, na nitapambana naye kweli kweli Wizara ya Maji. Siwezi kuvumilia mkandarasi wa ovyo kama huyu. Sasa hivi ukenda Makambako huyu, ukenda Wanging'ombe huyu, ukenda Masasi huyu, kila unapokwenda STC, STC, STC. Sasa nisikilizeni mainjinia vizuri. Mmesikia alivyosema injinia, kama mradi huu tungaliujenga sisi tungalitumia milioni 700 na ngapi?
55.
55. Lakini amepewa huyu kwa bilioni 2.1 sijui nukta tisa, bilioni 3. Umeona tulivyokuwa hatuna akili. Tunampa mtu mkandarasi wa bilioni 3 wakati mradi ambao unaweza kujengwa kwa milioni 750. Serikali hii hatuwezi kwenda hivyo. Ni aibu kabisa mnalofanya wahandisi. Ni aibu mnalofanya watendaji. Pengine na halmashauri mlikuweko, madiwani pengine walikuweko, sina hakika, sababu na walipitisha. Ni aibu. Mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye uchungu wa nchi hii, mtu mzalendo hawezi kufanya vitu vya kijinga kama tunaofanya sisi. Haiwezekani. Sasa nyinyi mmehangaika miaka miwili hakuna maji, mnapiga kelele tu.
Tunapata shida.
Huyu hadai hata senti 5 serikalini. Hadai.
Kweli.
Sikilizeni sasa, naomba munisikilize na mimi. Naomba munisikilize. Mkandarasi huyu hapana, hatutaki, lazima tumfukuze, harudi tena. Mmenisikia? Mainjinia, nani yule manager? Unanisikia dada? Huyu hapana. Mkateni hizo pesa anazo ambayo tunastahili kisheria, tunamalizia naye anaondoka. Tena msicheleweshe, mumalize leo kesho. Mwiteni huyu na mkae kwenye meza sasa hivi, mumalize. Ili sisi tuchukue mradi tuweze kuujenga. Mkiuchukua mradi kesho, mimi natoa pesa kesho kutwa, mradi huu tunamaliza. Wananchi hawa wanaondokana na tabu wanazozipata. Sasa fanyeni hiyo kazi ili tumalizane hapa. Tukimweka huyu miaka 10 hamalizi huyu Mswahili. Mimi namjua. Miaka 10 hamalizi. Mkandarasi njoo bwana. Kamwambie Allen aje hapa bwana, tumaliziane hii kwa usalama. Vinginevyo na sisi tutamshtaki. Ataishia pabaya Allen, tutampeleka atafungwa akicheza kwenye miradi hii. Mwambie aje hapa mulimalize hili, msainiane na hawa, tuondokane sisi tuwajengee wananchi mradi. Sawa bwana. Hili kosa amelifanya hawa watu halmashauri wamefanya, na pengine na pale wizarani walifanya. Hatuwezi kwenda hivi. Yule jamani wa hovyo sana, ana rubuni rubuni kila mtu. Anaitwa Mswahili mmoja anaitwa Alex Makame, tena jina lake. Aibu hasa kupa jina la Makame mtu kama yule. Mwizi kama nini. Umenielewa? Mpelekezo salamu. Kaeni hapa mumalize hii amicable, kiungwana, kistaarabu, ili tuchukue mradi wananchi hao wapate maji. Penginevyo mkicheza hii lazima itawafikisha mbali, kwa sababu hii ni miradi 16 yote mimi nimeandika. Umenielewa kaka? Pelekee salamu hizo. Akifanya kama anajua zaidi, kwa sababu ana watu pale wizarani wanamdanganya, mwambie forget about your watu. Mwisho ataishia yeye kule, wenzako watamcheka. Mwambie salamu nampa, niko very serious kwenye hili na nalisimamia usiku na mchana kwenye mkandarasi huyu. Ndugu zangu, haya ndio maamuzi, wala sitotumia muda mrefu mimi. Nalotaka hawa leo kesho amtoe mkandarasi, mimi nilete hela. Nimepeleka hela maeneo mengi ili mradi umalizike. Hatuwezi kuendelea hivi. Mkurugenzi, umefanya makosa, lazima ukubali. Huyu jamaa hana uwezo, na tena mimi nitamshtaki.
Na mradi huu nimeuandikisha, miradi yenu yote nimesema. Ana mradi hapa hajamaliza, hapa hajamaliza, Masasi hajamaliza, Makambako hajamaliza, kila pahala najua. Umenielewa? Ni makosa mmefanya.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.